Mheshimiwa Paul Makonda ndani ya hizi siku mbili akatuagiza kwamba ameshaongea na madaktari wataalamu kabisa, madaktari wanyenyekevu, wazalendo katika taifa hili, katika hospitali kubwa ya Muhimbili, wako tayari kumpokea Hamisi na kumtibu Hamisi. Sisi tukaona kwetu hili ni jambo jema, na leo asubuhi tumetimiza wajibu wetu kama wasanii kumchukua Hamisi nyumbani, kumleta Muhimbili. Hamisi kama unavyoona ni kijana mdogo, ana kilo 200. Kilo 200 kwa mtoto kama yule ni tatizo sana. Ana kilo 200. Hamisi mama yake ni mgonjwa, Hamisi hana baba. Kwa hiyo baba zake ni sisi, kaka zake ni sisi, majirani zake ni sisi. Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni kumchukua Hamisi tukishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa kumleta Muhimbili, Hamisi apate matibabu. Na Hamisi anaanza leo matibabu hospitali Muhimbili. Nimshukuru madaktari wote, nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, niwashukuru waandishi wa habari, niwashukuru wasanii wote, wasanii wa taarabu, ngumi, riadha, bongo movie, bongo flavor, mziki wa dansi, waliojitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha Hamisi anainuka, anarudi katika kazi yake. Lakini kubwa zaidi nilichokiona kwa Hamisi, kila unapomuuliza Hamisi nini ndoto yako, anasema nataka nipone nirudi kumsaidia mama yangu. Mimi mgonjwa na mama yangu mgonjwa, lakini mimi na imani nitapona. Hamisi hajakata tamaa. Na huo ndio uzalendo katika taifa letu ambao tuko nalo. Hamisi ukimuuliza nini Hamisi, anakwambia na imani nitapona. Kwa umri mdogo kama yule kijana mwenye miaka 17 bado ana imani ya kupona. Basi tumsaidie kama vijana wenzake, na sisi tumejipanga kumsaidia Hamisi, na nadhani Hamisi atapona tukimtanguliza Mungu mbele. Kwanza madaktari wametupa warning, wamesema Hamisi alishawahi kuja hapa lakini wakamtorosha familia. Na mimi natoa warning kwa familia. Nimemjua Hamisi kupitia Flora Nitetee. Flora ni binti ambaye amehangaika sana na anahangaika sana kwa ajili ya watu kama hawa. Wanapojitoa hawa kina Flora kwa ajili ya kuwasaidia watu, alafu wanatokea ndugu kabisa wanatoka kumfanya Hamisi kuwa biashara. Utakuta wanaandika kwamba ukitaka kumtumia Hamisi pesa mtumie kwa namba 1 2 3, na hizo hela zingine hala mzifikie Hamisi. Hiyo ni dhambi. Nataka nitoe warning. Sheria ama hatua kali zitachukuliwa kwa watu kama hao wanaomtumia Hamisi kujipatia kipato. Kama tunapata kipato kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa, basi tutimize ndoto yetu ya kumsaidia mgonjwa, lakini tusimtumie mgonjwa kuingiza kipato mifukoni mwako au kwenda kufanya starehe zako. Hamisi atakuwepo hapa Muhimbili. Mtanzania yote aliyoguswa na Hamisi, tutatangaza yuko hodi namba ngapi kupitia kwenye mitandao yetu, kupitia nyinyi ndugu zetu waandishi wa habari, mtusaidie ili Hamisi aweze kutibiwa. Kama kuna mtu yote ana lolote la kumsaidia Hamisi, kama alivyofanya Mheshimiwa Paul Makonda, basi tumsaidie Hamisi kwa kutimiza ndoto yake.
Kwa hapa hapa asilimia kadhaa anaweza akapona vizuri hapa hapa nyumbani.
Labda niwaambie Watanzania, hakuna haja sasa hivi ya kupeleka mgonjwa nje kama madaktari wa Muhimbili hawajaridhia kukupeleka nje. Hospitali ya Muhimbili ni hospitali ya kizalendo, lakini ni hospitali ambayo ina wabobezi, madokta ambao wanajua nini wanachokifanya. Kwa hiyo kuna muda mwingine lazima tupende vya kwetu, lakini tuviamini vya kwetu. Sisi leo kama wana uzalendo kwanza tumeiamini Muhimbili. Ingekuwa nyingine tungeanza kuchangisha fedha za India, mtu ambaye alishaenda alisharudi. Kwa hiyo tunaamini hospitali ya Muhimbili ipo kwa ajili ya maslahi ya Watanzania na ipo kwa ajili ya kumuokoa Mtanzania ambaye yuko hoi, awe maskini awe tajiri. Hospitali ya Muhimbili ina uhakika wa kukuponya kuliko kupoteza hela kupeleka nje.